Nilipokuwa najenga haka kanisa kalikuwa kazuri kwetu tukiwa watu 50, hatukuwa na joto hivi, lakini wakati jamii imeanza kuongezeka haliwezi kutusitiri tena. Lakini hili kanisa wakati nilikuwa najenga, nilifika mahali nikasema mimi nataka niende nifanye kibarua na mshahara wangu nilikuwa najengea kanisa. Lakini Mungu alinikumbusha, Mungu alinikumbusha niliposoma Mathayo 7:7 na niliposoma Luka na niliposoma Petro wa kwanza 5:7, na Mungu akanikumbusha mambo fulani. Akaniambia, Zedi, wacha ujinga, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Kwa sababu abishaye hufunguliwa, kwa sababu aombaye hupewa, kwa sababu atafutaye hupata. Nikasema moyo wangu toka kwa hadithi zingine, Mungu atakupea chenye anataka kuwe nacho. Akaniambia hivi, wacha kujiaibikia, wacha kujiaibikia. Mungu akitaka kufanya kazi, si lazima uende vibarua ndio ujenge nyumba ya Mungu. Kumbuka ni nyumba ya Mungu, naongea na watumishi wa Mungu. Si lazima tuuze miti ama tuuze kuku ndio tujenge mambo ya Mungu. Si lazima tukue na kazi kubwa ndio tulipe waimbaji na wafanyikazi kanisani. Mungu anasema kama utaenda, nitaleta watumishi wa kukusaidia, nitaleta watu wa kujenga kanisa. Nilipojua hilo neno, nikamtwika Bwana fedheha zangu. Wacheni niwapigie hadithi kwa siku moja. Nikawa nimepanga crusade ya kwenda Mumias. Watu wanataka waende Mumias, Waislamu waokoke, na sina chochote. Nikaanza kuwa na wasiwasi, nikawa karibu niende Nairobi niongee na anko, nimwambie anko, nikopeshe 50,000, ninataka kufanya crusade, sina mafuta ya generator, sina taa za usiku, watu wangu hawana chakula. Nilipokuwa niko na hiyo mawazo, nikasoma Matthew 7:7, nikasoma Matthew mahali penye tumesoma, nikasoma Luka, nikasoma Petro wa kwanza, na nikasema siendi kwa anko tena. Nikaanza kutembea kwa boma langu, nikatembea kwa mandizi. Mimi nikiingia kwa ulimwengu wa kuomba huwa sisalimii watu. Hata leo nimeingia hapa kanisani, kuna wenye nilipata sikuwasalimia, kwa sababu nikiingia kwa ulimwengu wangu wa maombi sisalimii watu. Nikawa niko kwa mode of prayer, nikitembea kwa boma, nikifyeka fence, sitaki kujua wenye wanakuja, kwa sababu najiona niko peke yangu. Ninafikiria vile crusade itakuwa. Nimeingia kwa maombi ya kufunga kidogo, nikaona gari linaingia. Sina haja na wenye magari, kwa sababu kwangu kuna watu walikuwa wanakaa wa Vibrant, walikuwa wanakaa watu wa One Acre Fund, walikuwa wanakaa watu wa International Bank, World Bank, watu walikuwa wanakaa hapo na vyama kwa babangu mdogo. Nikasema huyo ni mtu wao, kwa sababu mimi sina mtu wa gari. Yeyote wa gari si wangu, sababu mimi ni maskini. Nikaendelea kufyeka, nikasikia napigiwa honi, nikasikia napigiwa honi, nikasema huyo ananisumbua tu, maana mimi simjui. Na alipopiga honi mara nyingi nikaangalia, akaniamuru na sauti ya ukali, akaniambia come here.
Yes. Amen.
Niliposonga kwa gari akaniambia, wewe ndio Apostle Sedrick Otenyo? Ndio. Wewe ndio uliombea Yvonne? Ndio. Ulitumiwa pesa kitambo kwa Western Union? Ulitumiwa pesa kutoka Amerika na Ann Wamboi. Unajua Ann Wamboi? Nikajua hapana, Ann Wamboi ni mapacha Mama Yvonne, na nikasema ninamjua. Wakaniambia twende, kwa sababu hizo pesa ziko karibu kurudishwa Amerika, kwa sababu mwenyewe hajawahi kuja kuzidai. Oh my Jesus, ninaongea na nani jamani? Ninaongea na nani hapa?
70,000. Kumbe alituma na katuma kwa WhatsApp picha, na mimi sina simu ya WhatsApp.
Amen.
Ametuma pesa, mimi sina risiti ya kuonyesha. Ningeenda kwa mkono ningekopa 50,000 zenye ningelipa kwa mwaka mmoja, miaka mbili, lakini kwa sababu umemtwika Mungu fedhea unapata 70,000. Ni nani ako tayari kupokea hili neno leo? Ni nani ako tayari kupokea msaada? Ni nani ako tayari kupokea huu muujiza? Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Labda utasema nawapigia stori zenye za kitambo. Siku ingine kukawa ni Christmas Day, ni watu wanakula chapati na kuku na nyama, na mimi sina chochote. Tulitembea kwa mguu, nakumbuka na mama, tukakuja hapa ibada tukafanya. Makanisa yote yalikuwa yamekusanyika, sadaka ikatoka 6,000. Nikaona hapana, wachungaji wangu niwape 1,000 moja, nikabaki na shilingi 200, maana tulikawa zaidi ya 6,000 hiyo. Nikabaki na 200, nikaambia mama hii ni transport na kidogo nitoke. Mama mwingine anatoka Kima akakuja akaniambia, niombee wajukuu hawana chochote, niombee nikienda nyumbani nipate kitu. Nami nikasema siwezi omba, nikashika kwa mfuko nikapeana 200 yenye nimebaki nayo, na ukumbuke niko na bibi, na ukumbuke tunaenda mguu. Kabla nitoke, nikaona mama Patience ananifuata, ananiambia, Apostle, mambo yenye leo ni ya ajabu. Hii si sadaka ya kawaida. Mwalimu Kombo ametoa 100,000. Sijui kama kuna mtu anasikia chenye naongea. Ilikuwa hivyo mwalimu? Ilikuwa hivyo mwalimu? Mwalimu alinifuata akaniambia hapana, hii si fungu la kumi ya kawaida. Mwalimu ametoa 100,000 na mimi nilikuwa nasema sasa ni Christmas, nimepeana mpaka 200 yenye niko nayo. Na baadaye ninaenda nyumbani na 100,000. Nikakuja nikashika huyu mama hivi, nikamwambia mama, twende Kisumu nikupeleke out, leo ni Christmas. Tulipotoka tukaenda Kisumu, nikaambia mama, Christmas ya leo ni ajabu, umefagia vumbi miaka mingi, nataka tununue tiles za kuweka kwa nyumba. Ni nani namhubiria leo? Unaweza tembea kwa mguu na umepea Mungu fedha zako, ataleta haja ya moyo. Hauniongeleshi ama sikuhubirii? Sikuhubirii jamani. Elizabeth Were, I know you are online kwa hiyo simu. Elizabeth Were, I'm talking to you. I'm talking to you, my daughter Elizabeth. Unafanya kwa embassy ya Saudi, ya Qatar, I mean. Unafanya kwa embassy ya Qatar kwa ofisi. Elizabeth Were, kuna siku nimekuja hapa kanisani Wednesday, wakatoa sadaka 600 sijui 400, hawakuchanga pesa yenye huwa tunachanga. Nikakuwa sina chochote Elizabeth, nikawa nafikiria nitaendaje nyumbani. Elizabeth, umenitumia 10,000 wakati watu wamegoma kusimama nami, ulituma kwa sababu nimepeana. Sijui naongelesha nani hapa? Sijui naongelesha nani hapa? Jamani, don't worry of tomorrow. Ni Mungu ndiye amekuweka kwa hilo boma. Ni Mungu ndiye alikupea watoto. Na akajua baba yao atawaruka. Na akajua baba yao hatachukumika. Na akajua shemeji zako ni wachawi. Mungu anasema usishughulike kwa mambo ya kesho, kwa sababu yeye ni Mungu wako. Anasema saa hii nikwambia mtwike fedhea zako. Wakikuwa wataishi wapi?